Tume ya Huduma za Mahakama inamtaka Rais Uhuru Kenyatta amwachishe kazi kwa muda Jaji wa Mahakama Kuu Said Chitembwe na kubuni jopo maalum la kumchunguza kufuatia tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Tume ya JSC inasema kwamba kuna ushahidi wa kumhusisha Chitembwe na visa vya ufisadi na kufanya maamuzi ya kujifaidi moja kwa moja katika kesi moja aliyoshughulikia. Chemutai Goin anaarifu kuhusu kibarua cha ziada kitakachomkabili Jaji Chitembwe kujinasua.
Good you have asked some of these questions.
Huduma za Said Chitembwe kama jaji wa Mahakama Kuu huenda zikakatizwa kighafla na kwa fedheha baada ya tume ya huduma za mahakama kupendeza atimuliwe. Tume hiyo inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome imemwandikia rais barua kumtaka abuni jopo la kumchunguza kubaini hatima yake. Chitembwe aliteuliwa kama jaji mwaka 2009 na ni mmoja wa waliokuwa kwenye hekaheka za kumrithi jaji mkuu mstaafu David Maraga mwaka jana, lakini akazidiwa maarifa na Jaji Koome. Jaji Chitembwe aligonga vichwa vya habari mwezi Novemba mwaka jana alipohusishwa na madai ya ufisadi na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Wakati huo, Sonko alisambaza mitandaoni video zilizonakiliwa kisiri zikionyesha Chitembwe akidai hongo ili amsaidie katika kesi aliyowasilisha mahakamani kupinga kutimuliwa kwake kutoka wadhifa wa gavana kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye. Aidha, Chitembwe anadaiwa kusikiliza na kuamua kesi iliyohusu kipande cha ardhi na hatimaye kujifaidi nacho kinyume na taratibu za mahakama. Sasa kwa mujibu wa ushauri kutoka kwa JSC, Rais Kenyatta katika muda wa siku 14 kutoka leo atamwachisha kazi kwa muda Jaji Chitembwe na kubuni jopo la watu 7 ili kuchunguza madai dhidi yake. Wakati wa kuachishwa kazi kwa muda, Chitembwe atapokea nusu ya mshahara wake akisubiri maamuzi ya jopo la uchunguzi. Jopo hilo litaongozwa na mwenyekiti atakayeteuliwa na rais na wanachama watatu sharti wawe majaji wa mahakama ya juu au walio na tajriba ya kuteuliwa kama majaji wa mahakama ya juu. Pia litakuwa na wakili mwenye uzoefu wa angalau miaka 15 na Wakenya wengine wawili walio na ujuzi wa usimamizi wa masuala ya umma. Ikiwa jopo la uchunguzi litabaini kuna ukweli kuhusu madai ya ufisadi, utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria, Jaji Chitembwe atapigwa kalamu na kukatizwa kwa fedheha ya safari yake ya miaka 13 kama jaji wa mahakama kuu. Na iwapo jopo litaafiki kuwa Chitembwe hakuwa na dosari, atarejeshwa ofisini na kuendelea kuchapa kazi. Iwapo jopo litapendekeza atimuliwe, Chitembwe atakuwa na nafasi nyingine ya kujaribu kunusuru kazi yake kwa kuwasilisha kesi katika mahakama kuu katika muda wa siku 14. Julai mwaka uliopita, Jaji Chitembwe na mwenzake Aggrey Muchelule walikamatwa kwa tuhuma za ufisadi walipopatikana na kiasi kikubwa cha pesa taslimu katika afisi zao. Wakati huo, Chitembwe alidai hela hizo zaidi ya 700,000 zilikuwa karo ya mwanawe ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.